Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda.
Katika wizara hiyo chini ya ofisi ya waziri mkuu. Kaa tu mama. Kwa hiyo najaribu tu kuwaeleza kila mmoja, mimi nimemwangalia. Silinde nimekuangalia, kila mmoja. Ndurane, hijui nani, mpaka wewe uliyeshindwa kuapa. Na nafikiri hii nafasi tutamteua mtu mwingine anayeweza kuapa vizuri. Ndio ukweli. Sasa utafanyaje? Najua waziri mkuu ananiangalia kwa sababu Lindi wametoka yeye na waziri mkuu. Kwa hiyo tutatafuta mtu mwingine atakayeweza kuapa vizuri, ambaye ataweza kusoma vizuri, ambaye akipelekwa kwenye madini atakuwa anaangalia document zitakapokuwa zinakuja ofisini atazisoma vizuri, zisije zikawa forged. That's the fact, na huu ndio ukweli. Kwa hiyo tunakupongeza, utaendelea kuwa mbunge. Tupate replacement nyingine. Hatuwezi tukaenda kwa utaratibu huu. Na tutacheki vizuri degree yako ya Master of Science Finance. Mimi najua historia nyingi humu. Yupo mbunge wa mahali fulani uzo wa 20. Akafambo fambo akaenda mahali akafanya nini? Lakini ni mbunge, sio miongoni mwa waziri na manaibu waziri, tungemjua. Lakini kwa sababu anajua kusoma na kuandika, ubunge anaendelea nao kwa sababu ndio qualification. Kwa hiyo kwenye mambo haya ya kuchomekewa ni mengi. Kwa hiyo tusingekuwa uangalifu katika kuchunga na kuchagua, ingetupa shida. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninawaomba wachaguliwa wote, mawaziri na manaibu waziri, ninawapongeza sana. Mkasimamie watu walio chini yenu. Msiwe na huruma sana kwa watendaji ambao watakuwa wanakula rushwa, wanaokwamisha shughuli zenu. Tunataka watu wakaone matokeo. Wametupa asilimia 84, wametupa asilimia wengine mmepitishwa 28 bila kupingwa. Tunataka haya matokeo yakawe reflected kwa vitendo vyetu vya kuwatumikia wananchi. Na ndio maana nasema wote ninawajua kila mmoja. Wewe Festo wa Wanging'ombe ninafahamu kwamba ni medical doctor. Nafahamu yani kila mmoja, everybody. Hata wewe ndugu yangu uliyetoka Zanzibar nafahamu una masters na ulikuwa unafanya chuo kikuu. Ndio maana kila saa unazungumza mapinduzi, mapinduzi. Yamekaa vizuri kwa sababu umeyaiva. Mapinduzi matukufu yako kwenye damu. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, kafanyeni kazi. Kila mmoja, hata Ndejembi tunajua hata kwenye kura una asilimia 97. Tofauti na Mkuchika na asilimia 55 waliompigia kura kwake huko.
Yaani kila mahali. Tunajua wewe wa Ngorongoro wamejitokeza wengi kwenda kupiga kura, una asilimia nyingi. Ore Nasha. Na ndio maana tukajua umechukua masters ya sheria, tukupeleke pale Wizara ya Mambo ya Nje wakajifunze vizuri, hata wale wengine ambao hawazijui international laws wafundishe ili nchi yetu ikawe salama. Kwa hiyo kila mmoja tunajua. Mdogo wake Pinda Mizengo tukaamua tumpeleke Wizara ya Katiba na Sheria, kwa sababu tungempeleka Wizara ya Nje alikokuwa anafanya kazi, inawezekana mchezo ungekuwa huo huo. Amechukua international relations. Sasa ningeweza nikazungumza wote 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 wote, hata wewe Byabato una miaka 35, una masters ya sheria na ulikuwa unasaidia mkoa katika kutoa ushauri wa kisheria. Kwa hiyo chukua yoyote, kila mmoja. Kwa hiyo ninyi wote mna qualification zinazotosha, kachapeni kazi na Mungu akawasimamie sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais na ndugu viongozi, leo ni siku ya uhuru wa taifa letu kutimiza miaka 59. Nataka niwapongeze Watanzania wote kwa kusherehekea siku hii muhimu ya ukombozi wa taifa letu. Najua katika kipindi cha miaka 5 mpaka leo nilitakiwa niwe nimenyonga watu 256 waliohukumiwa kunyongwa. Sijanyonga hata mmoja. Na wale 256 kwa mamlaka niliyopewa na wapunguzia kifungo chao cha kunyongwa, sasa wafungwe maisha, kwa sababu hao wapo waliohukumiwa kunyongwa kwa sababu waliua. Labda mwingine aliua mmoja, au mwingine aliua wawili, au mwingine aliua watatu. Mimi sheria inaniambia niue 256. Nani mwenye dhambi zaidi? Huyu aliyeua mmoja, wawili, au mimi nitakayeua 256? Kwa hiyo nimeshindwa kuwaua. Ninaomba mnisamehe kwenye hilo, kwamba mimi nitakuwa ndio muuaji wa kuuawa, kwa sababu wenzangu waliua wawili, mmoja, watatu, wakahukumiwa kunyonga, mimi nikaue 256. Sinafuu mimi ninyongwe hapo hapo hata bila kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo nimeshindwa. Kwa hiyo Wizara ya Mambo ya Ndani, kashughulikieni hili na taratibu zote kwa kuzingatia sheria. Hao waliohukumiwa kunyongwa wote 256 wafungwe maisha na washiriki katika kufanya kazi. Sasa watakaonyongwa na wengine sijui, Mheshimiwa Jaji Mkuu, inawezekana atakayekuja yeye atawanyonga, lakini mimi na sita sana. Lakini pia kuna wafungwa 3,316. Wako wengine wana makosa madogo madogo ya wizi wa kuku, wengine wametumikia kifungo chao kwa muda mrefu, Zimebaki labda siku 20 wamalize. Na ndugu zetu wa kamishna jenerali wa magereza nimekubali nao wapunguziwe adhabu zao na wengine waweze kuachiwa kulingana na mapendekezo yenu na kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawatakia sikukuu njema na niwatakie mafanikio mema. Kikubwa ambacho sisi wa Tanzania tunatakiwa kusimama ni kuhakikisha kwamba lazima tunasimamia uchumi wa nchi yetu. Ni lazima tusimamie yale tunayoyaweza. Tanzania sasa ina miradi mingi sana. Ukishajenga mradi wa Nyerere Dam, unatoka kule unajenga SGR, unajenga madaraja kama ya Busisi, unajenga barabara zaidi ya kilomita 3500, unatoa elimu bure, unatoa mikopo, unapeleka umeme kwenye vijiji vingi, unapeleka maji na kadhalika. Maadui zetu hawawezi wakafurahi.